Asante kwa kuchagua Special4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Yo, story imekuwa story, the big story is all about the Catholic Church and the sacrament. Yes, watu wengi wamekuwa wakipata habari ama wakiweza kusikia kwamba Catholic pale kuna mkate uwaga unaliwa ambao ni mwili wa Bwana unatoka mbinguni. Sasa wengi wanaenda kupokea pale kwa heshima kubwa. Of course it's not bad, lakini unajua kila kanisa ina utaratibu wao. Sasa kutokana na video ambayo imekuwa ikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha mkate ama ekaristi ile ama naweza kusema sacrament, yes, ikiwa inatengenezwa, inaundwa sasa. Watu wengi wamestaajabika, kumbe ndio inatengenezwa hivi, kumbe hivi. Sasa mimi nimeweza kukuletea mpaka mashine uweze kuziona. Mashine zinauzwa tu kwenye mitandao ya kijamii. Ukiangalia hapa, mimi niweza kukuletea ni utafiti tu, watu wanashindwa kufanya utafiti wa kile kitu ambacho wanakiona. Hakuna kitu kipya chini ya jua, kila kitu kimetengenezwa na binadamu hapa duniani. Lakini upande wa Katoliki ile pale wana imagine kwamba ule mkate ni kama mwili wa Yesu, lakini sio mkate, sio mwili wa Yesu, ila ni mkate real, ila wana imagine huo ni kama mwili wa Yesu. Ile divai ile ni divai tu ya kawaida, mvinyo kama kawaida ambao watu wanakunywa, so lakini wao huimagine kama damu ya Yesu, so ni damu na mwili wa Yesu, lakini haimaanishi kwamba hizo vitu hazitengenezwi duniani, zinatengenezwa hapa hapa. Sasa story imekuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, nimekutana mpaka na video watu wameweza kupost wakiandika, kumbe inatengenezwaga hivi jamani, simtuongezee hata kasukari kidogo. Ina maana huyu aliyeandika hivyo ameshakula na ni Mkatoliki, ameshakula, kwa hiyo anajua kwamba ile kitu hainaga sukari. Kwa hiyo video imesambaa kwenye mitandao ya kijamii, ni majamaa wakiwa ndani na masista wakiwa wanatengeneza mkate huo hapo, wakiwa wanachukua video. Reason ya kuchukua video na kusambaza ni nini? Reason ya kuchukua video na kusambaza, I don't know, kwa sababu watu wengi wameweza kufunguka sasa kuelewa sasa jinsi gani mkate unavyotengenezwa. Africans tulikuwa baadhi ya watu wanafichwa ili usiweze kuamka kiakili. Si kwa ubaya, ni kwa sababu Mwafrika akishagundua tu kitu akajua hivi, basi hiyo kitu anaiachana nayo. Kwa hiyo ukumbuke kwamba sisi tulikuwa colonized, na kuwa colonized means yule mkoloni alileta vitu zake, na zile vitu zake ndizo tukazozipokea na mpaka sasa tuko nazo. Kwa hiyo kwa mfano ukiangalia upande wa Waislamu na upande wa Wakristo, na huku tuliletewa Yesu, huku tuliletewa Mtume Muhammad. Kwa hiyo kila upande waliletewa kitu chao. Sasa ukiangalia Wareno ndo hizo hizo bado ni dini za Kikristo. Ukiangalia Waarabu ndo hizo dini za Kiislamu. Lakini ukiangalia kama taifa la Ethiopia, wao hawajui mambo hayo hapo, kwa sababu wao wanachoamini kuna Bible ambayo wako nayo, Ethiopian Bible, ambao kwa sababu wao hawakuwa kuwa colonized, kwa hiyo they know things na wanaishi kwenye maisha ambayo wanaamini kwamba ni tofauti na yale ambayo sisi tunaishi. Sasa mimi nimechokusogezea ni hicho, na video inayo trend. Drop your comment. Je, wewe ulikuwa unajua kama mkate ule ama ule mwili wa Bwana unavyotengenezwa ndivyo unavyotengenezwa hivi? Ulikuwa unafahamu? Kama ulikuwa hujui, basi kwenye comment pana kuhusu sana sana. Kwenye comment ni pa msingi sana, ukadrop your comment, ukashare na wenzako, ukawaambia bwana mwili wa Bwana ndo huu hapa unavyotengenezwa. Nikukumbushe tu kwamba kutengeneza hivyo haimaanishi kwamba eti mwili wa Bwana ulikuwa unashuka kutoka mbinguni. Hapana, but these things ilikuwa ni inatengenezwa, ila ni watu walikuwa wana imagine. So drop your comment kwa kile ambacho umekisikiza. Jina langu Jack Special kutoka Special4U TV. Be simple, be social. Hadi wakati mwingine, asante.